Uliwahi kusema Tanzania haina mwanamuziki mkubwa kama Diamond, na ukasema pia haina mwanamuziki ambaye anaweza akaja kufikia level kama hizo, labda aondoke kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshampa. Nimekurudisha huko kwa sababu moja, kuna rekodi ambayo Diamond ameiandika leo duniani ya kuwa Mwafrika wa kwanza kutimiza idadi kubwa ya watazamaji kuliko yoyote, ambapo ametimiza watazamaji milioni 5 ndani au chini ya masaa 24 na kuvunja rekodi ambayo iliandikwa na dada moja anaitwa Selena Gomez ambaye alishirikishwa na Mwafrika mwingine pia anaitwa Rema, ambao walitimiza wao watazamaji milioni 3.3 barani Afrika. Neno lako moja kwa Diamond Platnumz mara baada ya kuweza kuandika hii historia. Huu wimbo alimshirikisha ni Mnigeria. Sasa hivi unasoma watazamaji zaidi ya milioni 6 ndani ya siku moja na siku haijaisha. Yes, na siku haijaisha. Neno lako moja kwanza kwa wale ambao walikuwa hawaamini kwamba ndo msanii namba 1.
Mimi niseme hivi. Kwanza tumeona juzi tu Harmonize alikuwa na show Arusha. Umeelewa? Na Zuchu na show nini? Arusha. Lakini show ya Harmonize ilikosa nini? Ilikosa mwitikio. Lakini show ya nani? Ya Zuchu ikampiku nani? Na mimi nilikuwa Arusha. Na mimi nilikuwa Arusha.
Siku ile ya show.
Nilikuwepo. Kwa hiyo show ya Ijumaa ya Harmonize haikufanya vizuri. Lakini ya Jumamosi ya Zuchu ya tarehe 1 ikafanya vizuri. Kwa hiyo hayupo msanii wa Bongo Flava, wa Bongo nini mwenye kuweza kumpita Diamond. Sikio hili halizidi nini? Halizidi kichwa. Sikio, ngoja nirefushe. Halirefuki. Kwa hiyo haiwezekani. Hakuna. Alikiba sasa kwa mnamsikia Alikiba.
Anatoa mangoma pia naye.
Anatoa wapi ngoma nyumbani kwake?
Ametoa juzi juzi moja inaitwa Asali Kali.
Kali tuambie, tuangalie watu ngapi wameangalia.
Mwana Billion, hebu ngoja nimhakikishie kwamba na yenyewe pia ni moja kati ya ngoma kali.
Angalia
Alikiba Asali. Hapana, ni moja kati ya ngoma ambazo of course hii hapa ina watu 400,000 tayari.
sasa, lakini nao sio msanii sasa. Lakini ingia tu angalia kipi yangu mimi. Lakini unataibu mwandishi wa habari. Wasema Alikiba na watu wengi lakini mwenzako asoma milioni 6,300,000 lakini ina siku ngapi hiyo?
Hii ya Diamond au?
Hiyo ya Alikiba.
Ina siku 9.
Siku ngapi?
9.
Ya Diamond
Ina siku moja.
nitaukata makofi. Nitaukata makofi mwandishi wa habari. Nitaukata makofi.
Lakini haimaanishi
Sikili ya meshi nini? Haimaanishi nini?
yani najaribu kumaanisha kwamba haimaanishi kwamba Diamond kwa sababu amepata views wengi ndo mkubwa kuliko Alikiba.
Alikiba na ukubwa gani? Mtu mkubwa ni mnyenyekevu. Diamond ni mnyenyekevu. Alikiba si mnyenyekevu. Mimi kasema ni block kwanza.
Alikublock unamaanisha kwamba mlikuwa mnawasiliana?
Tena tukutana Global Publisher pale. Global pale. Kama nataka kuongea nawe, sasa shika namba ya manager yangu. Umeelewa? Sasa mimi na meeting kwenye kikao hapo yuko Kenya. Toka siku akaingia mtini. Leo paka simu yangu nikijitambulisha tu anani block.
Lakini labda ulikuwa ni shabiki tu wa kawaida.
So shabiki, mimi ni mtumishi wa Mungu. Ninaona hakutii, angetii na nataka kumwambia nini? Wahenga alisema hivi. Umeelewa? Wahenga walisema hivi. Narudia tena. Wahenga walisema hivi. Kubali wito, kataa maneno.
Mwana has_Billion, kuna kauli ambayo tumeiona kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonesha mtumishi wa Mungu akiwa anazungumzia swala la kumfufua aliyekuwa katibu kutoka kwenye kanisa la Masanja, ambaye pia naye kwa namna moja ama nyingine pia ni miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi ya kitumishi kutoka kwenye kanisa lake la Free Church. Niko na Mashimo. Naongea na simu. Kashaelewa. Nenda tu moja kwa moja kwenye point.
Sasa tuende kwenye point sasa wewe.
Mashimo, ile kauli ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikikuonesha ukiwa unasema kwamba una uwezo wa kumfufua aliyekuwa katibu wa kanisa la Masanja. Ile kauli kwa nini ulitoa vile na iko vipi pia?
Unajua mimi wanaumia sana ninapoona habari imelenga kumchafua mtumishi wa Mungu ambao nyuma yake mtumishi wa Mungu ana watu wanaomwamini, wanaomfuata na ana familia inayomtegemea. Huwaga sisikia amani wala furaha. Na ukiangalia Mathayo sura ya 10 Ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema fufueni wafu. Umeelewa vizuri? Fufueni nini?
Kweni wapi?
Ma tumepewa nguvu ya kufua nini? Ya kufufua wafu. Mathayo sura 10 mstari wa 8.
Ndio.
Kama tumepewa nafasi ya kufufua wafu, ni lazima hiyo nafasi ni itende haki.
Okay.
Ya kwa uwezo wa kumfufua na akaja kujibu tuhuma zake, au akawaambia ulimwengu anayajua upo. Upo. Nachokifanya mimi ninasubiri konsaini ya mwajiri wangu ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu akisema okay, nasubiri njia basi, lakini uwezo wa kumfufua. Tena bahati nzuri nina mambo haya, Mungu amenifunulia kwamba nimefufua watu wengi waliokufa na ajali za kishirikina, waliokufa vifo vya mashaka. Mungu amenifunulia nimewafufua. Na jambo hili ninasubiri update ya Roho Mtakatifu ya kuniambia mwanangu go.
Mambo yanakuwa ni mazito sana, especially kwa wale ambao sio waamini. Kuna baadhi ya watu ambao sio Wakristo, hawaamini kwenye masuala ya ufufuo, halafu wanahisi kwamba unatafuta kiki kwenye jambo ambalo limemteka na ni gumu kwa Masanja. Unawaaminisha vipi hao?
Hilo jambo kwa Masanja sio gumu. Wanaamani watu wote waipendao sheria ya Bwana, kwa maana hawana la kuwakwaza. Hakuna jaribu hapo, hakuna magumu kwa Masanja hapo, wala kwenye familia yake. Maana yule kama angekuwa ni mkweli, angekuwa ni mkweli, kama ametembea na nani, na mke wa Masanja, kama kweli, asingejinyonga, asingejinyonga. Umeelewa vizuri? Ina maana ameogopa nini? Aibu. Jambo ambalo amelikusudia kuliomba, umeelewa? Alipate, hajalipata. Na habari, kumbuka mama ameenda na watu wangapi? Wawili. Kwenda kumkanya. Na ni kibibilia. Biblia inasema kwamba ukiona mtu wa kwenu amekosea, nenda ukamkanye. Mwambie peke yako. Asipoelewa, chukua na mtu nenda naye. Ule mtu kama shahidi. Sasa huyo amefuatwa na shahidi na akaelezwa tabia ya kunitongoza wache. Kunitaki mapenzi mimi mke wa mtu sitaki. Kuna mtu mmoja naye alitaka kutembea na mke wa Ibrahimu. Umeelewa?
Enzi zile kwa enzi zile.
Alikuwa Farao. Umeelewa? Ibrahimu alijua kabisa Farao ana roho nini? Ana roho mbaya. Akijua kwamba huyu akijua kama angejua kwamba huyu Sara ni mke wake angeuawa.
Nimetaka kutembea.
Kabidi amfanye nani? Sara nani? Awe mke wake, awe dada yake. Akaenda kule, lakini Mungu alisimama kumtetea. Akaambiwa Farao koma. Kwa Farao kama angelazimisha kingemtokea kipigo. Tuachilie mbali. Kuna mtu mmoja anaitwa Yuda Iskariote. Yuda Iskariote alimsaliti Yesu Kristo, akamuuza kwa vipande 30. Na ni mtu anayeaminika na Yesu, lakini alifahamu kama hayo. Baada ya kuja amefanya kosa, aliamua kukimbia kujining'iniza kwenye mti na akajinyonga na matumbo afanya kapasuka. Huyu naye katibu ni msaliti. Kama Yuda Iskariote alipomsaliti Yesu, huyu naye amemsaliti mtumishi wa Mungu Emmanuel Mgaya, yani Masanja. Masanja alimwamini na akamhudumia. Masanja akajitoa kwa mambo mbalimbali. Na wajua ni vijana, mimi nawajua. Na Masanja aliamua kubeba watu wengi kuwasaidia. Leo mtu leo aliaminiwa na Masanja alimpa mpaka usafiri, vitu vingi tu jamaa alipata. Alipata purity nzuri kabisa. Nimeongea Kiingereza. Maana vizuri kabisa. Mzee nimeongea ni purity. Yeah. Nimeongea.
Maana alikuwa ni miongoni mwa watu ambao aliwaweka mbele, mstari wa mbele, si ndio maana yake?
Aliwapa heshima. Kufanywa kwa katibu ni heshima kubwa sana. Sasa kinachokwenda kutokea from now ni kitu hiki kimoja. Kinachokwenda kutokea from now ni kitu hiki kimoja. Na kwenda kumfufua, na nitamfufua
Ili aje kujibu.
aje kujibu na kuambia umma Yale aliyoandika ni kweli ama si kweli?
Okay, sawa. Hebu turudi kwenye nafasi ya Masanja sababu unamfahamu vizuri. Masanja ni mtu wa aina gani? Kwa sababu unatuambia tu ni mtu wa kusaidia kufanya vitu. Ni mtu wa aina gani Masanja hasa?
Masanja ni mtumishi wa Mungu aliyekuwa mwigizaji pamoja na mimi tulikuwa ni waigizaji. Masanja akaitwa na Mungu kwenye utumishi kwa mazingira yale yale aliyokuwa nayo. Masanja akakubali kupokea wito wa kumtumikia Mungu. Alivyokubali, hatua ikafanyika na Mungu akafungua milango.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.